ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Yahsulu bisababiha za'za'atu al-amn wal-istiqrar wa itharati al-qalaqil wal-fitan. Inapatikana kwa sababu ya maandamano uvunjifu wa amani na kukosekana utulivu na kuamsha fitna. Pakifanyika maandamano mara nyingi, basi miji inakosa amani, na hili ni jambo vile vile mushahad, limeshuhudiliwa, liko linafanyika. Pia vile vile katika mafisadi yanayopatikana katika mudhaharati, yahsulu fi kathirin minha al-ikhtilatu baina ar-rijali wan-nisa, hupatikana katika maandamano mengi ikhtilatu, mchanganyikano wa wanawake na wanaume. Hata kama yale maandamano kama mazefi na nini, watu katika mazafa yao barabarani, utakuta ikhtilatu lazima hasil, na hili linapatikana na watu wanalijua na hawawezi kuzuia ikhtilatu, kwa sababu mpaka wanawake wengine hutoka katika maandamano, wake na wanaume tu wanapigania dini. Madhara mengine yahsulu bisababiha fi kathiri min alahyan min musadamat baina almutadhahirin wa baina rijali al-amn wash-shurta wa yaruhu dhahiyataha alkathir min at-tarafayn. Miongoni mwa madhara yanayopatikana hupatikana kwa sababu ya mambo ya maandamano katika baadhi ya nyakati, mgongano baina ya wenye kuandamana na watu wa usalama, askari, na hatima yake watu wengi sana hupoteza roho zao na wengine wakajeruhiwa katika pande zote mbili. Utasikia kuna askari kauliwa, kuna mtu mwingine kapigwa risasi, mwingine hivi katika maandamano. Na huu ni ufisadi bila shaka, ni madhara miongoni mwa madhara, na haya sisi tunafahamu. Kuna watu wangapi washauawa kupitia mambo ya maandamano? Ni madhara hayo, na ni kuangamiza Waislamu. Kadhalika tata'arradu bisababiha alkathiru min almasalih al'amma walkhassa lisalbi wanahbi watakhrib. Inapopatikana maandamano kunapatikana uharibifu mkubwa sana katika sehemu mbalimbali, sehemu za watu binafsi, sehemu za kiserikali, watu wanaiba, watu wanavunja. Haya yanatokea pia vile vile. Pakishakuwa na maandamano, grupu la watu likipita, basi kila mmoja, kila mwenye lake ataingia pale, kwa sababu ni msafara wa mamba na kenge pia wamo. Msafara wa mamba huo, kenge pia wamo. Sasa kuna watu wana nia zao tayari, wanataka kutumia fursa ile, wakishaona duka la mtu atavunja. Na wengine walikuwa wakifanya maandamano, mara wasikia vijana wa mitaani wamevamia vibanda vya Wameru, washaiba mirungi. Wakipita baa wengine watoka na mizinga pale, wakwambia nimeibuka na mzinga wa konyagi. Sasa wewe unapigania Uislamu, unaibua mzinga wa konyagi wa nini? Unaingia kwenye kibanda cha mirungi, waiba mirungi ya nini? Unachukua gomba la kazi gani? Unataka kupigania jihadi na gomba? Sasa haya mambo yanatokea kwenye maandamano sana. Watu wakipita kwenye magenge ya watu, kuna nyanya nini, watu wabeba wachukua zako, au watu wanajihalalishia kwamba ni halali. Haya ni mambo yanatokea kupitia mudhaharat, huwezi kuyakwepa. Utawadhibiti vipi vibaka? Watu wakopua simu, wale chukua saa, wale chukua hiki, wizi tu unafanyika hapo. Sasa madhara yote haya mnayaleta, sababu yake nini? Kuonyesha hisia tu. Kafiri hapigwi kwa hisia basi,